Leo mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa vipindi makini vya Ijue Kweli, vipindi hivi ambavyo hukujia mara kwa mara na mtumishi wa Mungu Mwalimu Mwinjilisti Mkalawaya. Katika siku ya leo tutakwenda kuwa na kipindi kizuri chenye somo zuri lenye kichwa kinachosema, Je, umekaa dirishani? Bwana asifiwe. Kipindi hiki kitakuletea somo zuri katika siku ya leo ambalo lina somo hili, Je, umekaa dirishani? Kabla tujaendelea, tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya somo zuri tunakwenda kujifunza, utuongoze kwa jina la Yesu, amina. Somo hili limekuja kwa kichwa ambacho kimekaa kwa mfumo wa swali, Je, umekaa dirishani? Bila shaka ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, unaweza kujiuliza kwamba je, anazungumzia dirisha lipi? Je, nimekaa dirishani wapi? Ni kwa namna gani? Unaweza kujiuliza, huenda hata hapo ulipokaa umekaa karibu na dirisha. Lakini somo la leo linapokuja kwamba je, umekaa dirishani, lina maana fulani ya tofauti kidogo ambayo utaiona siku ya leo. Tutakwenda kujifunza katika kile kitabu cha Matendo sura ya 20 mstari wa 7 ambayo imeelezea kwa makini sana juu ya kisa hiki cha mtu mmoja jina lake Eutiko. Wakati ule Paulo alipokuwa amefululiza mahubiri yake, ilikuwa siku ile ya jioni wakijiandaa ikielekea siku ya kwanza ya juma, kulikuwa na taa nyingi katika orofa ile. Kijana mmoja jina lake Eutiko aliketi dirishani. Lakini baada ya kuketi dirishani, baada ya muda kwenda, akalemewa na usingizi. Akalemewa na usingizi, akaanguka kutoka orofa ile ya juu ya tatu mpaka chini, akaanguka amekwisha kufa. Ukiangalia katika mahali hapa, kwanza kuna vitu kadhaa vya kujifunza. Kwa nini aketi dirishani? Je, unaweza kuketi dirishani na ukasikiliza mambo yaliyopo ndani na ya nje? Maana kitendo cha kuketi dirishani ni kwamba unafuatilia yaliyopo ndani na yaliyopo nje. Katika siku ya leo hatuzungumzii juu ya kuketi tu kwa kawaida, tunazungumza katika maisha ya kiroho, yani Ukristo. Kwamba kuna wakati unaweza ukakaa upo unamtumikia Mungu, lakini maisha mengine unafanana na yale mambo ya nje. Kwamba huu hujakaa ukajikita vizuri misingi yako katika kumtumikia Mungu, lakini wakati fulani una misingi yako imeelekea kwa Ibilisi. Na ndio maana kile kitabu cha Ufunuo sura ile ya 3 ukisoma mstari wa 14 na kuendelea, ameelezea ujumbe kwa kanisa la Laodikia. Kanisa la Laodikia likapewa onyo kwamba si baridi na wala si moto, na ikasema ni heri ungekuwa baridi au moto, lakini kwa sababu una uvuguvugu nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa hiyo ndugu mpendwa, tunachoangalia kwamba mtu au mfuasi wa Mungu unapomtumikia Mungu usikae dirishani, yani usikae katika mahali pasipoeleweka kwamba je, wewe ni wa Mungu au ni wa Ibilisi. Vijana wengi na watu wengi katika ulimwengu wa leo unakuta anamtumikia Mungu lakini bado yupo kwa Ibilisi. Ibadani anahudhuria pombe kidogo, ibadani anahudhuria uzinzi kidogo, ibadani anahudhuria usengenyaji kidogo. Hayo mambo hayampendezi Mungu. Kwa hiyo mpendwa mfuatiliaji wa vipindi hivi, nikupende kupe shauri kwamba amua kumtumikia Mungu, simama kweli kweli. Usiwe Ukristo wako usiwe kama wale wanaovaa yale mavazi ya huduma za hotelini, kwamba yeye akiwa hotelini anavaa lile vazi lake, akitoka analiacha pale, anarudi hivi. Ukristo wetu usiwe hivyo. Ukiamua kumtumikia Mungu usiwe kubadilika badilika, tutambue kwamba wewe hakika unamtumikia Mungu. Mungu akubariki unapoendelea na vipindi hivi kwa jina la Yesu, amina.